Amecheza robo fainali tatu za michuano ya CAF. Kwa hiyo anastahili heshima kubwa na pongezi kubwa. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku maalum ya mashabiki wa Simba kumwaga Pascal Wawa, lakini vile vile Pascal Wawa kuwaaga mashabiki wa Simba baada ya miaka 5 ambayo amehudumu ndani ya klabu yetu. Lakini vile vile itakuwa ni tukio jingine maalum ambalo uongozi wa klabu ya Simba unawaaga mashabiki kwa sababu huu ni mchezo wa mwisho kwa hapa nyumbani, lakini vile vile kuwashukuru mashabiki kwa kuwa nasi bega kwa bega katika tukio hili la kuwaaga mashabiki na kuwashukuru. CEO bora kuwahi kutokea Tanzania Barbara Gonzalez kwa upande wa vilabu, sio kasema na Almas Kasongo, kwa upande wa vilabu atatembea jukwani, majukwaa yote ambayo wanasimba atakuwa amekaa kwa ajili ya kuwashukuru na kuwaaga mashabiki wa Simba. Ataanzia kwenye tawi ambalo huwa linakaa opposite na uwanja, kwa maana tawi la mpira na maendeleo. Wale jamaa ambao huwa wanashangilia muda wote, tufungwe tushinde, wenyewe huwa wanashangilia. Atafika pale kwenye tawi la mpira na maendeleo, atawashukuru na kuambia asante. Akitoka hapo ataelekea kwenye eneo ambalo huwa anakaa wakali wa wekundu wa Terminal. Vile vile atakwenda kuwashukuru, atakwenda vile vile kuwashukuru Mpira Pesa, zile pointi zote ambazo huwa vinakaa vigoma vya Simba, ndiko CEO atapita hapo kwa ajili ya kuwashukuru. Lakini vile vile atawashukuru wazee wa kumwaga maji ambao wanakaa pale VIPB pamoja na kapu la Magori. Lakini kwenye kila eneo ambalo kutakuwa na mashabiki wa Simba, basi CEO atapita kwa ajili ya kuwashukuru na kusema asante. Na tukio la mwisho litakuwa ni CEO kukabidhi zawadi ya jezi ambayo imeandikwa asante wana Simba, na zawadi hiyo itakabidhiwa kwa shabiki ambaye uongozi utamchagua, na itakuwa ni kwa niaba ya mashabiki wote wa Simba ambao msimu huu wamekuwa nasi bega kwa bega. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba wa hapa Dar es Salaam na mikoa jirani, hii ni mechi aina yake, haijalishi tunatafuta nini kwenye hiyo mechi, lakini muhimu kwa sisi Simba ni kwamba tunatafuta furaha kwenye huo mchezo. Ni muhimu kupata ushindi. Kwa hiyo tuwaombe mashabiki wa Simba tuje kwa wingi uwanjani siku ya kesho, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuje tuyatimize haya matukio mawili ambayo tumeainisha, lakini kubwa kabisa ni kwa ajili ya kuagana. Baada ya hapa tunakwenda mikoani, na baada hapo ligi inasimama, kila mtu anakwenda kula maisha nyumbani kwake. Kwa hiyo tukutane, tuseme goodbye home. Ni hayo tu.
Kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Salon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.